Yaani nakupenda sana sana, na sitegemei kama nitakuja kukuacha. Yaani unanifurahisha kwanza, na enjoy ninapokutana na wewe.
Ya kweli Kevo.
Mimi nakwambia ukweli, sio kwamba nakudanganya. Hapana, siwezi kukudanganya. Yaani nakupenda kutoka moyoni na niko tayari kwa chochote juu yako. Yaani nitakutimizia chochote unachokitaka, mradi mimi niwe na wewe. Yaani usije ukaniacha kabisa. Unasikia vipi? Nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia.
Mm? Kweli? Usije ukanidanganya, unasema nakupenda pia, afu baadaye ukaja ukanisaliti.
Sasa nitakudanganyaje jamani?
Nita
Siwezi nikakufanyia hivyo.
kweli.
Mm.
Basi nakupenda na yaani ondoa shaka juu yangu. Sawa. Ukiwa na shida yoyote, wewe niambie, mimi nitakusaidia. Umesikia? Hmm? I love you. Hmm? Enjoy sana bwana wewe.
Pia.
Hmm?
Mimi pia nakupenda sana.
Na uniambie basi nikupe zawadi gani. Baadaye nitakuletea, sawa?
Nataka chocolate.
Wanawake mnapenda chocolate, ndio maana mnauza meno.
Hamna, nimezimiss ndo maana.
Ah, kweli.
Mm.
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 Ah, sawa.
Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo bwana.
Baba. Barafu hamna?
Kwanza samahani bwana mzee mjeshi.
Bila samani.
Nilikuwa na mazungumzo kidogo ya muhimu.
Karibu.
Nikae.
Karibu.
Unaona bwana. Nilikuwa na mazungumzo ya muhimu kabisa.
Nakusikiliza.
Mimi naitwa Jay au Joseph.
Hilo ndio jina nilikuwa nataka kusikia.
Josefu kijana wa hapa hapa mtaani.
Ndio.
Kama unamsikiaga Bibi Ngawe. Sasa pale pale
Namjua, namjua, namjua yule. Yule namuitaga mchumba, namjua.
sasa pale pale mimi ndo mjukuu wake.
Wewe ni mjukuu wa Bingawe? Yule bibi anapenda kupika sana kisamvu.
Tupo wawili, mimi na mdogo wangu anaitwa Gegedu.
Yule namjua, namjua yule bodaboda.
Boda boda
Namjua yule kijana makini sana yule. Kijana wa CCM. Namjua yule.
Sasa mimi ni kijana wa hapa mtaani kama unavyoona.
Ila huko kwenye kikundi chochote.
Ya bado
Kwa sababu sikuoni kwenye jumuiya upo, kwenye chama upo, kwenye ngoma upo.
kadi ndo niliambiwa nitafutie kadi ya chama ile.
Ndio.
Kwa vikao vingine hivi bado tukuhudhuria na kujiunga. Ndio maana nina uchungu mimi na mtaa wangu, na uchungu na wadogo zangu.
Okay. Straight to the point.
Okay. Binti yako nitaka kueleza kuhusu ule binti yako ule.
Nataka umuoe.
So kumuoa.
Ila
Ila ni kitu fulani kinachohusisha hayo mambo kwa sababu
unajuana naye?
najua tu anatokea.
Ulijuaje kama ni binti yangu?
Yaani namuonaga hapa.
Hapa kuna mabinti wangapi?
Si nikijaga mimi kununua barafu anaweza akanihudumia yule pale Meli. Au akatoka yule mkubwa mkubwa yule.
Kwa unajua kama kuna mabinti wawili.
Na nawaonaga. Sasa
Kwa hapo umekuja kumzungumza nani? Mkubwa mkubwa hapa Mele.
Meli yule mdogo mdogo
Kwamba amefanyaje?
yule nimemkuta mimi sasa
Wapi?
mitaa juu kule mashariki.
Mitajuu wapi?
Mashariki.
Gesti.
Kuna sehemu amekaa jumba bovu kakaa na mtu. Ndio nikasema bwana namfahamu, nafikiri mara moja basi.
Na huyo mtu unamfahamu?
Yaani mimi huaga nawaona kama bahati popote ninapopita hivi pap nakuta mchizi kakaa na mlagai lagai yule mtoto mdogo juu.
Ndio.
Lakini ujue kwa jinsi hivyo
Umeona zaidi ya mara ngapi?
Mara kibao, yani mara kibao.
Ila leo ndo umekuja kusema. Leo ndo umepata muda kusema.
Haya yamenishinda, nikasema lazima mzee mjeshi ajue kwamba mwanae
Basi sawa. We ulipowakuta unapafahamu. Unaweza kunipeleka.
vizuri.
Twende basi
Yaani tukisema tuwai hivi tunawakuta wanakaaga muda mrefu.
narudisha kitabu hiki. Hata tusipowakuta huyu jamaa si unamfahamu? Ina maana kwake tunaweza tukafika.
Namuonaga akijiweni mnampata yule, mimi namuonaga onaga, yaani mimi direction sinazo.
Sawa. Narudisha kitabu hiki. Narudisha kitabu.
Nataka nione adhabu tu leo. Adhabu.
Ehe, njoo. Njoo. Tunaelekea
Hapa.
Lakini ndio kama hivyo nilivyokuambia, yaani wewe, mimi ndo mimi, wewe ndo wewe.
Live.
hapa.
Tulia, tulia, tulia.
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 Yeah. Mimi nafikiri brother, mimi si nilikwambia, yaani mimi siongeagi tu kaniona
Sogea hapo, kaa hapo.
Tulia,
naongea tu.
Sogea hapo, kaa chini.
tulia, wewe. Wewe.
Mimi naongea afu na kuonyesha. Mimi natakaga mambo ya
Shika wewe.
Unaitwa nani?
kuharibia haribia watu na nili.
Mimi. Unaitwa nani? Wewe nyamaza.
Mama.
Sogea hapo.
Naharibia watu sogeze huko, sogeze huko.
Wewe kaa hapo. Wewe kaa hapo.
Shahidi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa nani? Naitwa Kivo.
Unaitwa Kevo. Mzazi wako ndo amekupa jina unaitwa Kevo.
Yaani majina fulani hivi kabisa anaonekana kabisa.
Wewe nyamaza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kelvin.
Nani?
Kelvin.
Nani?
Kelvin Ayubu.
Nani?
Mimi hapa.
Wesha kofi. Nitakuwesha kofi. Nikisema hivyo taja majina yako matatu, unaitwa nani?
Mimi hapa naitwa Kelvin Ayubu Komba.
Unasoma darasa la ngapi?
Changamka, yani wewe achangamki tatizo.
Unasoma darasa la ngapi?
Mimi hapa nipo chuo.
Uko chuo. Huyu anasoma form ngapi?
Huyu hapa aliniambia form 2.
Form 2. Kwa hiyo mlikuwa mnaelekezana nini hapa?
Huyu ni mbakaji kwa namna yoyote ile.
Yaani anaonekana au muone hata sura yake.
Hauwezi, huyu ni mbakaji.
Mtu akiwa anazungumza, sawa, mtu akiwa anazungumza unatakiwa kufanyaje?
Tulia. Kutulia.
Mtu akiwa anazungumza unatakiwa kufanyaje?
Tulia.
Huyu ni mbakaji kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Na hilo swala halipingiki kwa kifungu cha sheria namba 150.
Sasa unasikia?
Lakini sisi tumekuja wote.
General, nilikuwa nahitaji hivi vitu visiende kisheria.
Nilikuwa tu nimfafanulie huyu kuna kitu umeumizia, najua.
Hivi vitu mimi ndo nimeumizwa, sawa? Mimi ndo nimeumizwa. Nataka niangalie kitu chepesi. Cha fundisho, kiwe chepesi, cha fundisho.
Kitu
Kama tunamuasi huyu tumuasi, umeona?
okay.
Blaza, naomba unisamehe.
Au kama tunahalalisha tuhalalishe. Na kama tutahalalisha basi mimi navunja udugu baina yangu mimi na Mary. Sawa, anakuwa sio mwanangu.
No, cha kufanya hapa tufanye kitu kimoja.
Kuwesha kofi na kuwesha kofi.
Na cha kufanya hapa tufanye hivi. Kwanza tumcheki Mary kama ana tatizo lolote kuanzia afya yake, sawa, na mimba pia. Kama yuko sawa, huyu tutajua cha kumfanya kwa sababu vitu vingi vya kumfanya. Ili tu
Alafu kitu kingine mimi ningeomba tu niende sasa kwa sababu naona
wewe inatakiwa uende kwa sababu wewe ni shahidi namba moja ambaye umefanya.
Huyu sio shahidi. Huyu sogea hivi. Huyu yupo.
Yupo.
Sawa, huyu yupo. Kwa nini nakwambia yupo?
Okay.
Anapoona huyu ni Mtanzania au Mburundi?
mimi Mtanzania kabisa, yeye halisia halisia kabisa.
Mtanzania, si ndio? Unapoona mtu anatoka na mwanafunzi, unatakiwa ureact wewe kwanza kabla ya kufanya kitu kingine.
Yes.
Sijui
Umeongea
Ndio maana nikaja kutoa
unanielewa?
point kubwa umeongea.
taarifa.
Hapana, ulitakiwa kwanza uwagombeze, uwakataze. Ulivyokuja kuniambia mimi, umewaona mara kwa mara. Sawa sawa, lakini hakuna siku ambayo uliwahi kufanyaje kuzuia.
Mimi naona
Ina maana wewe kuna kitu unakihitaji kwa hawa kifanyike, ila wewe hujakifanya. Sasa kama Mtanzania mzalendo, ulitakiwa kwanza wewe uonyeshe uzalendo.
yaani
Sasa kwa hiyo kuna jambo la kufanya. Huyu ana jambo la kufanya. Wewe unajua na huyu?
Tunatakiwa tumuulize
shahidi ni kutoa tu shahidi basi.
Huyu unajua naye?
Wewe hapa simjui mimi.
Au mjuani?
Basi.
Basi huku kuna jambo la kufanya.
Sawa.
Kwa hiyo Mary akapimwa.
Huyu Mary anatakiwa akapime. Sawa, tuangalie afya yake kiujumla, lakini pia tuangalie changamoto yote kama kuna mimba, kwa sababu ni mwanafunzi.
Tumemwona hapa.
Lakini wewe ni mtu mzima, wewe ni mwanachuo.
Wewe nyanyuka. Wewe nyanyuka. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Enda imani.
Nikukute nyumbani.
Kwani umekuwa kumbe babake
Jiandae tunaenda hospitali. Sasa sikiliza.
Umesikia?
mwanajeshi?
Tufanye kitu kimoja. Tufanye kitu kimoja.
Mimi nani sasa?
Wewe nitakuosha makofi. Na kuosha makofi. Unasoma chuo gani?
Hautaki kuzungumza hapo.
Unasoma chuo gani?
Kule Mzinga.
Mzinga.
Sasa unasoma Mzinga? Mzinga pale kuna chuo gani?
Yaani
Ile si shule ya ufundi ile. Pasi wajifundisha cherehani pale. Wewe unasoma cherehani? Kwa hiyo kumbe mimi kipindi naongea na mtu hapa najua kabisa ni mwanafunzi university, labda ananiambia FM, UDSM, UDOM. Wewe unakuja kuniambia Mzinga, Mzinga si ufundi pale Kongowe.
Ndo pale pale.
Kwa hiyo kumbe unasoma cherehani. Wewe ni fundi cherehani. Basi kumbe wanajua vipimo vya jeshi.
Vitu vile.
Atapima, atashona gwanda.
Mi siku ya
Vya jeshi.
Sawa.
mahakamani naweza tu
Wewe
Wewe
nikatokea.
nisikilize.
no, wewe hapa inatakiwa tukuchukue,
Sawa.
Shahidi.
tuendelee kuwa nawe bega kwa bega.
Mi shahidi tu lakini.
Kama ulituletea taarifa, tunaachana
Tutakapoachana na huyu tunaachana na yeye, sawa.
Mi shahidi tu lakini.
wewe, sawa?
Ushahidi utakaosimama wewe kipindi watu wanamtafuta huyu, inawezekana ukasema kwamba huyu mtu yuko wapi, sawa sawa.
Wewe ni ushahidi. Wewe ukasema chochote kwamba huyu kaisha.
Kwa wewe unatakiwa uongozane na huyu.
Yes.
Wewe mkamate huyu.
Sawa.
Sawa, tuendelee.
Hamna tatizo.
Yaani mi kama shahidi tu, nimeona nimesema, si
Wewe kama shahidi tu
Nini?
ndio?
wewe.
Mimi si nimeona nimesema.
Sio kama shahidi, wewe ni mbea ambaye huna faida. Si unaelewa?
Sawa?
Yaani wewe ni mbea ambaye huna faida.
Lakini unaweza usipate hukumu.
Ulitakiwa au hukumu anapata.
Unaweza usipate. No, kwa kifungu namba 220 ambacho kilicho cha mwaka 98 kilichofanywa marekebisho 2008 kinaweza kusema kwamba mtu aliyetoa taarifa yawezekana asihusike 90%, lakini asilimia hata
Wewe ndio.
10.
80 au 10 au 30 anaweza akahusika. Kwa hiyo huyu pia ana uwezo wa kujibu na kusimama kizimbani.
Na ndio maana kwa sheria zetu general, huyu ni mtuhumiwa namba 3.
Yes, ni mtuhumiwa, na ndio maana anatakiwa tumshikilie mpaka ushahidi utakapokamilika.
Yaani huyu bado ni mtuhumiwa. Sawa. Kwa hiyo wewe tutakapomalizana na huyu tunamalizana na wewe. Sawa sawa. Kwa cha msingi wewe ni kutokuwa mjuaji, sawa?
Yaani
Wewe unatakiwa uwe tulie. Twende.
sio kama adhabu zao madevu.
Yaani wewe unatakiwa.